Waziri wa Utumishi wa Umma Moses Kuria ametangaza kuwa serikali itaanza kulipisha ada ya huduma zinazotolewa na serikali katika vituo vya huduma. Matamshi yake yanajiri wakati alipochukua uongozi wa Wizara ya Utumishi wa Umma kutoka kwa aliyekuwa waziri wa wizara hiyo Aisha Jumwa mapema hii leo. Aidha, Kuria ametangaza mikakati mipya itakayobadilisha wizara hiyo. Kuria pia ameeleza kuwa wizara hiyo inapanga kuzipa uwezo taasisi muhimu za serikali, miongoni mwao KSG na NYS, kusaidia katika utoaji wa huduma. Stanley Lugaria na taarifa zaidi.
Waziri katika Wizara ya Utumishi wa Umma Moses Kuria, baada ya kukabidhiwa mikoba kutoka kwa Waziri Aisha Jumwa, amefichua kuwa Wakenya wataanza kulipia huduma zinazotolewa katika vituo vya huduma pamoja na kuanza kutoa huduma zinazotolewa na sekta ya kibinafsi kwa ada.
We are also going to use our Huduma centers and interest the private sector to trust us in service delivery, even in services which have got nothing to do with the government. Because clearly, if this is one area where the public sector is doing much better than even the private sector. And so, why not offer our services even for the private sector?
Kuria alishikilia kuwa wizara yake iko tayari kushirikiana na idara muhimu za serikali kama vile huduma ya vijana kwa kitaifa NYS, ambaye alisema sasa itaimarisha sekta ya kilimo, kufufua sekta ya utengenezaji bidhaa nchini, kushikilia utamaduni na uzalendo kwa kutumika kama chombo na ngome muhimu cha kudumisha nidhamu miongoni mwa vijana nchini.
Be able to make the National Youth Service a major contributor in driving this country forward.
Vilevile aliashiria kushirikiana na shule ya serikali ya Kenya KSG ambayo inatazamiwa kupanua ushawishi wa Kenya kama kitovu cha mafunzo ya serikali ambacho kiko tayari kuanza kutoa mafunzo kwa mataifa mengine ya Afrika kuhusu masuala ya serikali, pamoja na vituo vyote vya posta vilivyopangwa kugeuzwa kuwa vituo vya kutoa huduma kote nchini ili kuimarisha utoaji wa huduma katika taasisi zote za umma.
You can also expect some major transformation in the Kenya School of Government to assist the country in areas which we don't understand, which are not historically part of our forte, areas like climate change, areas like green finance. And I've had a discussion with Dr. Rudeck Cheya, who is a Director General there.
Aidha, Kuria aliahidi kukaza kamba katika kuendeleza msasa dhidi ya miradi yote ya serikali katika juhudi za kutimiza malengo na utoaji wa huduma kwa wananchi kwa wakati ufaao.
For public servants to make a decision, a rational decision, a deliberate decision, whether they want to continue to be paying to this country or they want to be part of adding value to these people who contribute the taxes with which they are paid.
Stanley Lugaria, Look Up TV.
Waziri wa masuala